Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Lukamba bwana mpiga picha wa Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram na kimezua gumzo kweli kweli. Naona hapa kuna watu wengi sana akina Wolper Stylish, akina Aunty Ezekiel, wakina Taste Chocolate na mastaa wengi kadha wa kadha.
Taste Chocolate
Design kama wameweza kushusha maoni yao bwana kwamba wai bwana Lukamba ahesabu mahela mengi kiasi hicho.
wameshusha maoni, wametoa ya moyoni. Da, kumbe Diamond analipa vijana eh?
Eh?
Sasa kama
Ukisikia Wasafi
kweli ni wasafi. Kama Lukamba ambaye ni photographer anapiga picha tu anakuwa anamiliki kipunga hicho chote.
hapo hivyo kwa burungutu moja nadhani ni shilingi ngapi hapo ndugu yangu?
Yaani hapo sio hiyo ni zaidi ya sio milioni 5 kabisa hizo au unasemaje?
Hapo inaweza kafika
Milioni 5 kwa moja moja hilo. Kwa maana yake kama milioni 5 hilo tukiazidisha yote hayo mara yapo mangapi hayo?
Kwa sababu hapa naona hapa yapo 1 2 3 4 5 6 7.
7 kama tano mimi sasa boy amna isifike bana. Mbona pale sana imeenda sana, imeenda sana.
Sasa milioni 5 moja.
Kama milioni 5 manake sasa hapo tutakuwa milioni 35.
Yeah.
Naona kuna vihela vidogo vidogo kama milioni 1 hivi anavirusha pembeni. Kama yani anaona hivyo hivyo sio pesa. Lukamba kweli jamani, mbona tutetemesha jamani?
Sasa Lukamba baada ya kuonekana hivi akasema kwamba mchagulieni bi mkubwa location, ni washauri tu, wapendeni wake zenu. Sasa hii caption ukikurupukia unaweza usielewe.
Okay. Usielewe kabisa.
Mchagulieni mke mkubwa, mchagulieni bi mkubwa, na washauri tu pendeni wake zenu.
Location. Location maana yake ni wake zenu. Yule mke wa kwanza juzi, nani yule nani?
Sasa
TESSY, mke mdogo sasa alisema kwamba aliongezewa milioni 19 na Lukamba kwa ajili ya kufanya biashara yake ambayo watu wakasema oh, si nini nini.
19 cash. Watu wakabisha. Hadi Juma Lokole alibisha.
Juma Lokole alikataa kwamba mbona unapenda sana TESSY kunipatia dhambi ndogo ndogo hizi. Milioni 10 na ngapi?
Lukamba 19 azitoe wapi?
Azitoe wapi? Sasa Lukamba kumbe akawa ameona yale maneno ya watu, akasema nyie hamnijui mimi na pesa.
Hebu njoo nipige hizi ambazo nataka nimpe bi mkubwa.
Kwa huyo ni mke wa kwanza mdogo amekula 19. Wewe hapo mkubwa sasa huyo ni Shumimi 35 M.
35. Inawezekana ziko 40 hizi.
Hata 40 kabisa au zaidi. Kwa na yeye anataka anaulizia mtafutieni location mke wake huenda ni ya biashara. Kwamba location ambayo ni nzuri ya biashara ni wapi na anafanya nini? Lukamba ni moto, Lukamba na pesa.
Kwa maana yake sasa nawaomba hapa mashabiki wampe location, wamshauri location bi mkubwa ambaye ni Shushu.
Ya bi mkubwa.
Yes, Shumimi au sio?
Shumimi ya.
Shumimi ili aweze naye kufungua biashara yake.
Ya.
Hapa naona Wolper Stylish ndo amekuwa wa kwanza na kusema kwamba we, kwa nini sasa unazipiga piga hivyo pesa ise?
Maana kwa anazigusa gusa, si kwa anaangalia ujazo, sijui anaangalia, si anaangalia nini, si ndio kwa tu kwamba asizionekane kwamba tu amekaa kwenye hela azishangalia, kwa anazigusa gusa na azipiga piga zipo sawa, anarusha hapo nje zipo sawa.
Anarusha huko.
Kama mpiga picha ana pesa mingi hivyo, je, Simba mwenyewe si ndio hatari sasa tunazidi kuona sasa kumbe.
Kama mpiga picha hizi tu ni pesa ndogo ndogo
Hizo kwake ni hela ndogo za biashara.
ambazo anataka ampe mke wake kwa biashara.
Kwa mke wa kwanza kwa
Mke wa kwanza, ambapo mke mkubwa, mke mdogo akashapewa milioni 19 cash.
19.
Na mwanasheria juu.
Na mwanasheria wana mwanasheria wao. Kwa maana yake kama ni hivi basi wakina Rayvanny wana pesa nyingi sana. Wakina Mbosso wana pesa mingi sana. Wakina yani wote wasanii wa pale WCB watakuwa na pesa nyingi mno sana.
Wewe unaona hapo hivi Mbosso amevuta bonge la gari la milioni kama 200 na ushe.
Nani Mbosso? Kavuta gari nyingine.
Ile ya kwake ile ambayo 200 na kitu.
Ile ya kwake. Okay, milioni 200.
Acha kabisa, acha kabisa.
Mbona ni hatari sana. Kumbe hawa watu wana pesa hawa.
Acha kabisa.
Hawa watu wana pesa sana.
Amepanga kwenye horofa moja hatari.
Alafu akawajengea wazazi wake.
Tuliona pale kwenye karantini pale.
Yeah, alafu akawajengea wazazi wake nyumba.
Kwa jengeza zake nyingi.
Alafu na ndinga.
Na ndinga pia.
Mziki unalipa, ila unalipa endapo utakuwa sehemu ambayo inalipa.
Zuchu mwenyewe hapa juzi tunaona amepigwa bonge la gari.
Amepokea, nimeona ya ndinga, afu nimeona siku moja anapokea kwa Doni Fumbwe, anapewa mapesa.
Kwa Doni Fumbwe yako kwenye mfuko fulani hivi.
Anakuwa anatoa anampa hizo hapo za kwako malipo ya mwezi.
Mabundo.
YouTube inalipa, naambiwa, akaambiwa hivyo. Pesa hii, pesa yako. Muziki wako kwa YouTube, asi YouTube yako ndio inakulipa hivi. Nasema da, jamani jamani, mtoto hajapiga hata shot moja, lakini anapokea mapesa kama yale. Tukaamini kwamba mziki unalipa endapo utakuwa sehemu ambayo inalipa. Ukiwa sehemu ambayo hailipi utasema mziki haulipi.
Mama Dangote hapa akaja akasema kwamba Lukamba unaniita?
Nije nichukue chochote.
Mama anamtania sana kwa sababu tunamjua kwamba mama ana pesa nyingi sana huyu. Na huyo ni boss. Mama Dangote ana pesa zake sana huyo. Nyingi za kuzidi.
Anasema mama unaniita?
Unaniita Lukamba?
Lukamba unaniita?
Nije labda kuna kitu chochote nikusaidie, labda kubeba hata mavyombo vyombo hapo nini?
Nije? Huyu hapa anasema kwamba pesa za bosi wewe unatamba nazo.
Da.
Inawezekana mchukua kwa bosi bwana Rafa anapiga piga nazo picha yetu.
Kwamba Diamond amemwambia chukua hizo pesa.
Amwambia piga piga naye shofu.
Kwa maana yake yuko kwa Mondi.
Wenda.
Inaweza kawa, lakini
Tuna support mawazo ya mtu.
tunamuunga mkono.
Kwa sababu kwamba bosi unaniita na mzee wa miaka wa milioni 19.
Kwamba anaitwa
Kwamba bosi kwamba unaitwa na mzee wa milioni 19, okay? Salamu SK hapa amemtagi Salamu SK.
ndio mke wa milioni 19.
Anasema kwamba Salamu SK, bosi unaitwa na mzee wa milioni 19.
Okay, kwa maana yake milioni 19 ni zile zela za kwanza za Cecy. Hizi hapa walizikataa, watu hawaamini kabisa.
Ambazo watu wengi sana walipinga. So hadi asije hapa bado wanakataa. Na wanahisi kwamba Lukamba anafanya hivi ili kuwaaminisha kwamba pale mwanzo alitoa milioni 19.
Ni 19 kweli. Unajua watu tusichukuliane poa. Eti kwamba usimchukulie poa mtu unamuona hivi alafu unasema huyu ana hela huyu. Kumbe kweli ana hela toka zamani.
Huyu hapa anasema kwamba alafu umwe figo uje uanze kuomba michango. Ole wako.
Sasa kuombeana magonjwa tena makubwa kama hayo kwamba umeugua figo tena aanze kupita pita, jamani mchango ni nini si.
Sio poa. Sio poa, au sio?
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu ni Aunty Ezekiel huyu. Anasema kwamba ila unagusu unaacha, unagusu unaacha. Wewe bwana, unazihesabuje hivyo?
Anataka
Hawa ndo walioshika mabegi hawa.
hao ndo madada ambao washamiliki pesa. Lakini hizo nyingi sana hizo jamaa.
Unajua ina ile baa yake ile kwa pesa ambayo anaingiza kwa siku ni hatari sana.
Ya nyingi sana ya kabisa. Kwa mwezi unajikuta ana emu za kuzidi. Kwa ndo hivyo washazoea pesa.
Kwa anaona huyu dogo mbona anashikashika anaacha.
Vipi mbona uko serious na hela hizo? Hizo ni mali hizo.
Huyu mwingine anasema kwamba bro, tafuta hela ila usipige nazo picha.
Tafuta hela. Waga nani huyo? Mwana FA? Nani anasema kwamba wimbo huo mstari kwamba tafuta hela lakini usipige nazo picha, ipo siku tabaki kama kumbukumbu, utaanza kulia. Anasema hizi hela kwa hela nyingi sana hizi yani. Kwamba unapiga nazo picha afu siku ukiishiwa unaanza kuangalia hii picha kwa na hela, unaanza kulia. Kwa tafuta hela lakini usipige nazo picha.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba hatutaki hela, tunamtaka Diamond.
Wanakumbushia yale maswala ya jana kwamba hatutaki, tunamtaka Diamond.
Hela tunataka Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba mwanangu Lukamba, pambana mwanangu. Ijumaa ile mjomba kutoka Mpiji anaomba umsaidie, anataka kwenda kuposa.
Huyo ni Mkubwa Fella, mkubwa na wanaye.
Mkubwa na wanaye.
Anaambia mjomba, mwanangu pambana.
Mwanangu pambana.
Pambana.
Anasema kwamba mwanangu pambana, Ijumaa ile mjomba kutoka Mpiji anaomba umsaidie, anataka kwenda kuposa.
Nataka kwenda kutoa chochote. Kwa maana yake ni utani au wanamaanisha yani?
Naona hapa Doni Fumbwe, msalimie Mkubwa Fella.
Akaja akatokea. Huyo ndo kila kitu. Yaani huyo ndo anajua hela zote za Mondi.
Huyu hapa sasa kwamba mzaa milioni 19.
Ngawaamini eh?
Upo?
Watu wana mambo jamani.
Huyu ni Doni Fumbwe, msalimie Mkubwa Fella.
Tajiri. Milioni 19 kwa sasa hivi, kwa hiyo jamaa milioni 19 imepita. Kwa sasa hivi sio Lukamba. Ni Lukawise.
Na huyu mwingine anasema kwamba huyu ni Test Chocolate, anasema kwamba Shemela milioni 19 itapendeza zaidi.
Kundo jina lake asili ni Peter. Kwa hiyo kamkikaki kamana kana sai kaiposema milioni 19 watu wakachukulia kwamba ni utani, kumbe ni kweli.
Huyu hapa anasema kwamba huo ni ushamba, unatulingishia pesa, umeiandaa vipi hela yako?
Maneno ya mkosaji.
Yaani watu ambao hatuna kipato wao.
Sisi ambao tuna hela waga tunakuwa na matatizo. Tunaamini kwamba sisi ndio tupo tutaenda mbinguni.
Sahihi.
Pesa sio kitu, mijandaje na kiama. Jamani.
Tafuta pesa.
Tafuta pesa bana.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.